Siku nyingine tena tunakukaribisheni katika Ganaz Media. Leo tunakuleteeni usajili wa wachezaji ambao wamesajiliwa kuja Premier League. Usajili wao umekamilika na thamani yake ni milioni 20 kwenda juu. Kwa hiyo tutaanza wa mwisho kwenda wa kwanza, yani mwenye thamani ndogo kuelekea kwenye thamani kubwa. Orodha hii itawaingiza wachezaji wote ambao wamehamia kuja klabu za Premier League ama kutoka nje ya Premier League au kuhama kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, lakini haitawaingiza wale ambao wamehama kuondoka klabu za Premier League kwenda nje ya ligi hiyo. Kwa hiyo karibuni tena kwa mara nyingine. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Vile vile tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram na Twitter au X, kwani kule tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu ya YouTube. Jina langu ni Mani Mohammed. Kuwa pamoja nami mpaka mwisho, tuwaangaze wachezaji 9 wenye thamani kubwa kabisa mpaka sasa hivi ambao wamesajiliwa kuja klabu za Premier League. Nambari 9 ni Taylor Harwood-Bellis ambaye ametokea Manchester City kwenda Southampton. Thamani ya makubaliano ni milioni 20, yani amesajiliwa kwa malipo ya paundi za Uingereza milioni 20. Umri wake ni miaka 22 na hucheza nafasi ya center back. Taylor Harwood-Bellis ni mchezaji ambaye anathaminiwa sana, na ukitaka kujua namna ambavyo Taylor Harwood-Bellis anavutia, akiwa na umri wa miaka 22 tu ameshahama klabu mara 8. Lakini sasa hivi anarejea nyumbani kwani alianza career yake akiwa na Southampton. Kwa hiyo anavutia sana kimchezo na ndio maana anauzwa mara kwa mara, hucheza nafasi ya center back. Nambari 8 ni Mats Wieffer, au kama unakaa Uholanzi ni Matt Wieffer. Matt Wieffer ametokea Feyenoord na amehamia klabu ya Brighton kwa makubaliano ya ada ya paundi milioni 25.4. Umri wake ni miaka 25 na amesajili mkataba wa miaka 5 na klabu yake mpya. Huchezea nafasi ya kiungo mlinzi, yani CDM au center back. Hizo ndio nafasi mbili ambazo hucheza mara kwa mara. Alianza career yake akiwa na FC Twente. Kwa hiyo ana uzoefu wa ligi ya Eredivisie, lakini pia alishiriki kwenye Champions League. Kwa hiyo huyo ndio Mats Wieffer kutoka Feyenoord kuja Brighton. Nambari 7 ni David Raya. Raya msimu uliopita alichezea klabu ya Arsenal kwa mkopo ambao Arsenal ulilipia milioni 3 na kushinda glove ya dhahabu akiwa goalkeeper wa timu hiyo baada ya kuwa na clean sheet 16 kwenye ligi peke yake, na kwenye msimu mzima ameweka clean sheet 20. Raya ada yake ni milioni 27 akisajiliwa moja kwa moja kama tulivyosema kutoka Brentford kuja Arsenal, na sifa yake kubwa ni kipa sweeper hodari, yani yule kipa mwenye uwezo wa kucheza mpira miguuni, kuanza kugawa mpira kwa pasi za hapa na pale. Kwa hiyo Raya ambaye ni kipa nambari 1 wa Arsenal msimu uliopita ataendelea kuwa kipa nambari 1 msimu huu, ndiyo matumaini yalivyo. Mchezaji mwingine ambaye ameichezea klabu yake mpya kwa mkopo msimu uliopita na sasa amehamia moja kwa moja ni Lewis Hall kutoka Chelsea kwenda Newcastle United kwa ada ya paundi za Uingereza milioni 28 na nyongeza ya milioni 7 iwapo vipengele fulani vitakamilika. Kwa hiyo 28 na 7. Lewis Hall kawaida yeye ni kiungo center mid, lakini msimu uliopita akiwa Newcastle alicheza beki wa kushoto karibu msimu mzima. Umri wake ni miaka 19, na vile vile katika makubaliano hayo goalkeeper John Ruddy atahamia Chelsea. Kwa hiyo huyo ndio Lewis Hall ambaye anashikilia nambari 6. Nambari 5 ni Archie Gray. Archie Gray ameihama klabu ya Championship Leeds na kuingia klabu ya Premier League Tottenham Hotspur kwa ada ya milioni 30, paundi milioni 30. Umri wake ni miaka 18 tu, hucheza nafasi ya beki wa kulia na hucheza pia timu ya taifa ya Uingereza ya umri wa chini ya miaka 21. Amepewa mkataba miaka 6 mpaka 2030, na katika makubaliano hayo Joe Rodon yeye ataondoka Tottenham kuelekea Leeds kwa ada ya milioni 10. Kwa hiyo hiyo ndio biashara iliyofanyika baina ya Leeds United na Tottenham Hotspur. Mbrazil Igor Thiago ambaye hucheza nafasi ya ushambuliaji ameihama klabu Bruges kuja Brentford ya Uingereza kwa ada ya paundi milioni 30 vile vile. Huu unaelekea kuwa ni uhamisho mbadala wa Ivan Toney, nikimaanisha kwamba uhamisho huu umezua speculation zaidi kwamba Ivan Toney ataondoka Brentford, na ukweli ni kwamba Ivan Toney mpaka sasa hivi amekataa kuweka mkwaju wa sahihi ya mkataba mpya, na hali ya kuwa yuko katika mwaka wake wa mwisho wa mkataba na klabu ya Brentford. Hivyo basi Brentford isipomuuza, ina maana Ivan Toney msimu ujao ataondoka bure. Bila shaka Brentford watakuwa wanasikiliza ofa mbalimbali za mchezaji huyo. Mshambuliaji wa Brazil huyu Igor Thiago katika msimu uliopita katika ligi ya Ubelgiji amefunga mabao 18. Kwa hivyo huo ndio uwezo wake kwa upande ule. Tumwangalie atafanya nini, kwani kubadilika kwa ligi mara nyingine huleta matokeo tofauti. Tunasogea sasa hivi na kuingia kwenye wachezaji watatu bora katika orodha hii. Nambari 3 inashikiliwa na Kiernan Dewsbury Hall, mchezaji aliyehama timu ya Leicester City ambayo imepanda daraja mwaka huu kurudi Premier League baada ya msimu mmoja kwenye daraja la Championship. Anaelekea Chelsea, London ya Magharibi, kwa ada ya milioni 30. Kiernan Dewsbury Hill umri wake ni miaka 25 na anaungana na kocha wake wa zamani wa Leicester City Enzo Maresca ambaye naye amehama Leicester kuja Chelsea. Alikuwa ni mchezaji muhimu sana katika kampeni ya Leicester kurudi Premier League msimu uliopita. Kwa hiyo hilo litakuwa ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Leicester City. Mshambuliaji Yankuba Minteh mwenye umri wa miaka 19 ambaye ana asili ya Gambia huyu amehamia Brighton akitokea Newcastle kwa ada ya thamani ya paundi za Uingereza milioni 35. Mchezaji huyo ambaye msimu uliopita aliondoka Magpies na kwenda Feyenoord kwa mkopo anatarajiwa kuwa ndio striker tegemezi wa klabu ya Brighton. Kama tulivyosema, ada yake ni milioni 35 na katika orodha hii yeye ni nambari 2. Katika nambari 1, Max Kilman ameondoka Wolverhampton Wanderers na kuhamia West Ham United kwa ada ya milioni 40 na kusaini mkataba wa miaka 7. Mlinzi huyu mwenye umri wa miaka 27, maana yake ataichezea klabu ya West Ham iwapo hatauzwa mpaka atakapofikia umri wa miaka 34. Anaungana na kocha wake wa zamani pia Julen Lopetegui ambaye naye ameondoka Wolverhampton Wanderers kwenda West Ham United. Max Kilman amecheza mechi 151 na msimu uliopita alikuwa ndiye nahodha wa timu ya Wolverhampton. Mkurugenzi wa michezo wa Wolverhampton Matt Hobbs amesema huu ni uhamisho wenye uchungu na utamu, akimaanisha kwamba uchungu wanapoteza mchezaji mzuri na utamu wamepata fees nzuri. Kwa hiyo hao ndio wachezaji 9 ambao wamesajiliwa kwa thamani ya kuanzia milioni 20 kwenda juu mpaka sasa hivi, na usajili wao umekamilika. Ukiona mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa kwa thamani zaidi ya hiyo, mathalan Joshua Zirkzee ambaye amehamia Manchester United, hayumo kwenye orodha hii, ni kwa sababu usajili wake haujapelekwa rasmi Premier League. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatambua kuna baadhi ya wachezaji wameshahama au wako katika hatua za mwisho kabisa kuhamia klabu zao mpya, hawakuingia kwenye orodha hii kwa sababu ya hilo, yani si usajili rasmi bado mpaka sasa hivi. Tunachojifunza katika usajili wa mwaka huu, kitu muhimu sana ni kwamba usajili wa mwaka huu ni tofauti na usajili wa mwaka jana na mwaka juzi.
Hakuna tena wale wachezaji watakaonunuliwa kwa milioni 100 kama tunavyoona mpaka sasa hivi. Mchezaji mwenye thamani kubwa kabisa aliyenunuliwa kwa thamani kubwa kabisa ni milioni 40. Hii ni kutokana na sheria mpya za profit and sustainability ambazo zinatumika kwenye ligi kuu ya Uingereza sasa hivi. Nyingi miongoni mwa klabu ambazo hazikupigwa fine ziko hatarini kupigwa fine. Mathalan, Manchester United imepata hasara ya paundi milioni 74, na hiyo ni hasara ya miezi mitatu tu. Klabu zinaruhusiwa kwa muda wa miaka mitatu kupata hasara isiyozidi milioni 105. Kwa hiyo Manchester United ipo hatarini kukatwa point, japokuwa uongozi wa Manchester United umesisitiza kwamba hilo halitatokea. Katika uchambuzi mbalimbali unaonyesha kwamba Manchester United wameshavuka ile milioni 105, lakini bila shaka wana mbinu zao za ndani za kuhakikisha kwamba kuna njia za kuingiza fedha na kuoffset, kuiondoa hasara ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo tumeli observe mpaka sasa hivi kwamba uwezo wa kununua wa klabu za Premier League umepungua sana tena sana. Tunakumbuka miaka ya nyuma kuna wachezaji walikuwa wananunuliwa, mathalan Declan Rice milioni 105. Chelsea imenunua mchezaji kwa milioni 115, Moises Caicedo. Manchester City ilinunua mchezaji kwa milioni 100. Kwa hiyo klabu zilikuwa zinanunua kwa fedha nyingi sana. Uwezo huo sasa hivi haupo tena, na watu wasitarajie kwamba klabu zitafanya hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram na Twitter, kwani kule tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Naitwa Mani Mohammed. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kutuangalia. Tukutane tena katika kipindi chingine.